Akisoma rasimu hiyo ya bajeti kwenye baraza la madiwani lililofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Handeni, afisa mipango wa halmashauri Edina Katalaiya anaelezea ni jinsi gani watakwenda kuitekeleza bajeti hiyo.
Kwa mwaka wa fedha 2021-2022 halmashauri ya wilaya inakisia kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 47 milioni 414 laki 475 na 663 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, kulipia mishahara pamoja na matumizi mengineyo.
Wakati huo huo, kwenye baraza hilo, mkurugenzi halmashauri ya wilaya Handeni William Makufwe ameeleza kuwa zaidi ya shilingi milioni 3 zimerudishwa makao makuu ya TASAF kutokana na wahusika kutojitokeza, hivyo kuwaomba viongozi wa serikali kuhakikisha wahusika wanajitokeza na kupewa fedha hizo kama anavyoelezea.
Rejesha TASAF makao makuu shilingi milioni 5,030,000. Wanufaika wetu wako jumla ya 100 hawakujitokeza kwenye maeneo ya kupatia fedha au maeneo tuliyokubaliana waende kuchukua hizo fedha za kunusuru kaya maskini. Milioni 5,030,000, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni fedha nyingi. Walengwa 100 kutopewa hizo fedha, nayo ni fedha nyingi. Na kwa mujibu wa maelekezo ya TASAF makao makuu, siku ya pili baada ya kugawa fedha tunatakiwa tuzirejeshe mara moja makao makuu ya TASAF, na tumeshazirejesha. Mheshimiwa, hali haipendezi.
Mratibu wa TASAF halmashauri ya wilaya Handeni Amina Luhizo anaelezea ni sababu zipi hasa zimesababisha fedha hizo kurudi makao makuu na mipango walionayo ili fedha hizo zisirudi tena.
Fedha huwa zinarudi kutokana na sababu mbalimbali. Kuna walengwa ambao wamefariki, kuna walengwa ambao wamehama makazi na wengine hawakutokea kabisa wakati wa malipo. Na sisi tunaongeza jitihada ili hizi fedha zisiwe zinarudi kwa kutoa taarifa mapema, kushirikiana na madiwani kama hivi tulivyoeleza kwenye baraza, ili wawe wanatoa taarifa, wale walengwa wawe wanapata taarifa vizuri wakati wa malipo, wawe wanatokea katika vile vituo vya malipo.
Akihitimisha baraza hilo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Handeni Musa Mwanyumbu amewaomba watumishi wa halmashauri kuhakikisha wanatekeleza yale yaliyopangwa kwenye bajeti hiyo ili kuweza kuleta ahueni ya maisha kwa wananchi kwa kutekeleza miradi kutokana na fedha zilizopangwa.
Kazi kubwa sasa ni kwenda kuisimamia ili mapato haya yapatikane, wananchi wapate huduma kama tulivyotegemea. Kwa maana hiyo, niwaombe tukashirikiane sana sisi waheshimiwa na wataalamu kuhakikisha kwamba yale mapato ambayo tumelenga tunayakusanya kama tulivyokuwa tumetegemea.
Kutoka hapa ofisi za halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.